Haleluya. Bwana asifiwe. Sema leo ni siku ya matamko. Na kama wewe ni mara ya kwanza umeingia hapa, jisikie uko huru kwa Mungu. Haleluya. 29 Kumbukumbu la Torati na ule mstari wa 29. Mambo ya sirini ni ya Bwana Mungu wetu, lakini mambo yaliyofunuliwa ni yetu sisi na watoto wetu milele, ili tuyafanye maneno yote ya sheria hii. Kumbe kuna vitu vya sirini. Vitu vya sirini ni vipi? Ni vitu vilivyofichika, ama vikamfunga mtu, ama vikafunga nchi, ama vikafunga uchumi wako, lakini huwezi kujua ilikuwa kwaje mpaka nikawa hivi. Ni mambo yaliyofichika, na shetani huwa hatakagi vitu vifunuliwe. Anajua walishapanda vitu vyao, walishafunga wanadamu, na wanajua wakaweka na sadaka zao. Wana vipi? Kwa nini vitu vingine watu wanapita magumu? Kwa sababu kuna halali. Wakati mwingine tunafungua watu hapa, mtu anasema hiyo roho inajifunua, inasema tuna uhalali. Si ni sawa? Inaposema tuna uhalali, maana yake nini? Maana yake walishapanda ile roho, na wakishaipanda hiyo roho wanaitolea na sadaka, na hiyo kitu ikawa kina uhalali. Hata kama Mungu anapita hapo, hawezi kumsaidia mtu. Kwa nini? Ina uhalali. Kuna laana zenye uhalali. Kama mtu ameua mtu, hiyo laana ina uhalali au haina uhalali? Wale wanaweza kukumbuka wale ambao tulikuwa tunajifunza juu ya mizimu. Kama ukoo wako, mmoja wa watu wako wameua mtu, hiyo laana ina uhalali. Hata ukienda kanisani, hiyo laana ina uhalali. Sasa inaweza isikue kiroho, ikakua maisha yako, ikaua huduma yako, ikaua uchumi wako, kaua ndoa yako, kaua watoto wako, kaua kila kitu unachokifanya, kwa sababu hiyo laana ina uhalali. Mpaka ukutane na mtu mwenye nguvu, Yesu Kristo aliyemkusudia, ndipo na amepakwa mafuta, ameandaliwa kwa kiwango gani, ndipo utoke. Na watumishi wao namna hiyo wapo, na lakini si wengi, wachache, na wana vita kali mpaka uje mgundue inahitaji neema ya Mungu. Maana shida ya watumishi wa kweli wa Mungu, hawajiproud, hawajiinui. Takutana tu na wengine wachache ambao wanataka masifa, wanataka uinuliwe, hata ukitaka kwenda kumuona lazima uwe na pesa utoe kwanza. Hao ndio kwanza utakutana nao mstari wa mbele. Ndio maana watu wengi wamebaki na mambo ya ajabu. Sasa hiyo anasema mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu. Na Biblia inatuambiaje? Watumishi wa Mungu ni mawakili wa siri. Si ndio? Kwa hiyo kama kuna mambo kwa ajili ya wanadamu ya siri yaliyofichwa na adui miaka mingi na huwezi kujua ilikuwa kwaje, lazima uwepo na watumishi walioandaliwa kwa gharama, ambao kazi yao Mungu anawafunulia siri kwa ajili ya watu wa Mungu kutoka. Haleluya. Mambo ya siri ni ya Bwana Mungu wetu, yakishafunuliwa. Kwa hiyo huwa yanafunuliwa, kitu kilichokuwa hakitakiwi kuonekana kikafunuliwa kikaonekana. Ni sawa, si sawa? Ndio maana isipofunuliwa hiyo siri, watu wengi wanakufa. Wanakufa kiroho, wanakufa kihuduma, wanakufa kimaisha, wanakufa kimitaji yao. Namkumbuka dada moja yuko hapa kanisani, yule pale, ambaye mauti ilimuua mzazi wake. Kwa hiyo na yeye aliteswa na tumbo, ilikuwa aje afe. Sio kwamba ilikuwa tumuombee au kwamba hajaendaga kuombewa mahali, anaombewa, lakini sasa nani amafunuliwa siri? Unatamani kumsaidia hata kibinadamu, lakini ana mateso. Siku ile niko kwenye madhabahu, saa hiyo hayupo. Kumbe ana msiba wa mzazi wake jamani. Mzazi amekata haraka. Amekafa tu, ameinama tu namna hii, amekaa kafa. Sasa ile roho naye inataka kumuua yeye. Mungu akanijulisha hapa. Nikatuma kiongozi wetu, mchungaji wetu wa zoni. Kaambia kesho mlete. Si ulimuona? Si tulimuona hapa? Akaletwa, akaja na mume wake hapa. Hali ni hoi, hawezi kukaa. Yeye mwenyewe ameshuhudia hapa, anasema hata sikujua, namwambia nitaenda kukaaje kanisani? Itakuwaje, mbona sasa hali yangu ni mbaya? Huku naye ana bleed, sijui anafanya nini, mambo magumu hata huwezi kuelezea.
Lakini kwa sababu imefunuliwa ile nguvu iliyokuwa imejificha yenye uhalali. Alipokuja hapa sikuchukua muda tena, nimemwombea dakika ya mwisho, akafunguka tu kirahisi. Mpaka leo ni mzima, mpaka na kesho. Hebu simama mama. Na akaona na kauso kake kamebaki kama kanafunzi kanaingia kidato cha 6. Mungu akubariki. Mpungie mkono kidogo namna hii mama. Mpe Yesu makofi kwa ajili yake. Kwa hiyo madhabahu huwa inaamua hatima ya watu pale inapoinuliwa. Kila madhabahu ikiinuliwa ina sehemu ya kufanya kwa ajili ya wito ulioitiwa kwenye hiyo madhabahu. Ndio maana Yesu alisema mwivi haji ila kuiba, kuchinja na kuharibu. Mimi nalikuja, Yesu anasema, ili wawe na uzima kisha wawe nao tele. Maana yake uzima wa watu unaondolewagwa. Kisha wawe nao tele, maana yake walikuwa nao before wakaondolewa. Sasa leo nikwambie siri moja, sema amina. Sema amina kama tuko pamoja. Manunguniko, sema manunguniko. Kama unaandika, jitenge na roho ya manunguniko ambayo adui alikutumia nyuma na ikasababisha kufunga milango yako ya sasa. Jitenge na roho ya manunguniko ambayo adui aliipanda nyuma akakukamata huko nyuma na wala hukujua, na matokeo yake inatenda kazi kufunga baraka zako za sasa. Biblia inasema tunakwenda utukufu kwenda utukufu. Kwa hiyo maana yake Mungu anapotaka watu wake wawe salama, hakuna roho inayoweza kujificha. Kila wakati anaifunua, anaifunua. Na anapoifunua watu wengi wanapona, watu wengi wanafunguliwa. Jitenge na roho ya manunguniko. So unajua maana ya manunguniko? Bwana akaniambia watu wengi walipata mapigo magumu sana kwa sababu ya manunguniko. Watu wengi wao wameokoka au hawajaokoka, walipata mateso, mapigo magumu sana kwa sababu ya nini jamani? Roho ya manunguniko wachawi waliitumia kukufunga kwa kujua au kutokujua, wakakufunga ukanungunika. Uliponungunika tangu kipindi hicho, wewe unaweza ukasahau, lakini wao wachawi wakakufunga kihalali. Kwa nini? Hata wachawi baba yao ni Lucifer, ni shetani. Kwa hiyo shetani anajua kusoma Biblia. Kama unataka kufikiri ni uongo, muulize Yesu Kristo kwenye Mathayo sura ya 4, Marko sura ya 4, utamkuta na Luka sura ya 4, utawakuta wote wameandika habari ya Yesu kwenda kujaribiwa. Na wakati anajaribiwa na Ibilisi, unaona Ibilisi shetani naye ananukuu maandiko matakatifu kwamba imeandikwa, kwamba imeandikwa. Na Yesu naye ananukuu maandiko matakatifu. Si ni sawa eh? Sema amina kama unaelewa. Kwa hiyo shetani aliangalia maandiko. Shetani anaijua Biblia. Akaangalia maandiko, akajua mtu akinungunika baraka zinafungwa. Kwa hiyo karama nyingi za watu zimefungwa baada ya kulalamika. Zinafungwa si na Mungu, na shetani. Biblia inasema kushindana kwetu si juu ya nini jamani? Ya damu na nyama. Kwa hiyo shetani akazuia mambo mengi, akazuia vipawa na karama, akazuia baraka, akazuia miujiza mikubwa sana katika maisha ya watu. Akazuia. Kwa nini? Kwa sababu kuna wakati uliponungunika shetani akakufunga. Na kwa sababu amekufunga anajua maandiko. Tusome kitabu cha Hesabu sura ya 14. Mimi nachotaka uelewe. Ukishaelewa basi matamko yanaendelea. Haleluya. Ukishaelewa basi tunamuita Mungu, alafu Mungu aweze kutusaidia katika kutamka. Hesabu ngapi watu wa Mungu? 14. Kwa kufupisha unaweza ukasoma habari nzima hiyo, lakini kwa ajili ya muda angalia. Hesabu 14 mstari wa kwanza na wa pili anasema mkutano wote wakapaza sauti zao wakalia, watu wakatoka machozi usiku ule. Unaona eh? Wanatokea nini machozi yao watu? Unakumbuka Musa aliongozwa na Mungu kuwatuma wapelelezi wangapi? 12, si ndio? Kwenye nchi ambayo wanataka kuingia, ambayo imejaa maziwa na nini na asali, ambayo Mungu amewaongoza. Wametoka nchi ya Misri, Egypt, wakapita bahari ya Shamu, wakapita lile jangwa. Sasa wamefika mto Yordan, ng'ambo ya mto Yordan, Kabla hawajaingia, Mungu akamwongoza mtumishi wake kwamba atume wapelelezi, kila kabila watoe mtu huyu mmoja. Kabila zile ziko ngapi? 12. Kwa hiyo wakawatuma wakapeleleze nchi ambao Mungu alisema imejaa maziwa na asali ili kwenda kumiliki. Walipokwenda wakaona nchi ile ni nzuri sana, wakaona ile nchi ina mizabibu, wakaona ile nchi ina maziwa na asali, wakaona kila kitu, kila kitu. Lakini sasa ule uvuli wa ile roho iliyokuwa kwenye ile nchi ikawavaa baadhi yao. Waliporudi warudisha taarifa, wakabaki wawili, nani na nani? Yoshua na Kalebu. Ndio wakasema ile nchi ni nzuri. Wale wengine wote wakatia chachu ndani ya kanisa, chachu ndani ya Israeli. Wakasema ile nchi ni nzuri, lakini tumeona wana wa Anaki huko, Wanefili wana wa Anaki wako kule, yale majitu mabaya marefu yako juu, na sisi tukajiona nafsi zetu kama mapanzi. Kwa hiyo tutauawa, hatutakwenda. Wakawatia watu hofu. Kumbe walikuja ile roho, badala ya kuikataa walikuja nayo. Walipokuja nayo wakaiachilia kwa watu, watu wakatoa machozi. Si ndio tunasoma hapa? Watu wakatoa machozi usiku ule. Wanatoa machozi nini? Angalia mstari wa pili. Watu wakatoa machozi usiku ule. Kisha wana wa Israeli wote, sio mmoja, wote wakafanyaje? Wakamnung'unikia Musa na Haruni, maanake viongozi wao. Mkutano wote wakawaambia, ingekuwa heri kama tungalikufa katika nchi ya Misri, au ingekuwa heri, yani ni baraka kabisa, kama tungalikufa katika jangwa hili. Umeona maneno hayo? Sasa anamwambia, kwani umetuleta huku na ile nchi kumbe watu wabaya, tunaenda kufa. Sasa alibaki Caleb na nani? Na Yoshua, ndio waliowatia watu moyo kwa kufupisha. Amina. Wakamwambia, jamani, ile nchi ni nzuri, Mungu akituridhia tunaweza kwenda. Wale watu Mungu ameondoa ule uvuli, tutaenda kutawala tu na nchi ile itakuwa ya kwetu. Wakataka kupiga tamawe, wakageuza mkutano. Angalia hizi roho zinavyofanya kazi kwenye ulimwengu wa roho. Ndipo Mungu akashuka na wingu. Vinginevyo wangeuawa hata Kalebu na Yoshua. Vinginevyo wangeuawa kina Musa na pamoja na Haruni. Tunaenda sawa? Sasa mambo hayo Mungu akayasikia. Sema Mungu akasikia. Angalia mstari wa 23 na 30 mpaka mstari wa 30. Biblia inasema hakika yangu, Mungu anaongea sasa, hakika yangu hawataiona hiyo nchi niliyowapia baba zao, wala katika hao wote walionidharau hapana atakaye iona. Lakini mtumishi wangu Kalebu, kwa kuwa alikuwa na roho nyingine ndani yake, naye ameniandama kwa moyo wote, nitamleta yeye mpaka nchi hiyo aliyoingia, na uzao wake utamiliki. Unaona ile ahadi eh? Basi Mwamaleki na Mkanaani wanakaa katika bonde. Kesho geukeni mkaende jangwani kwa njia iendayo bahari ya Shamu. Wanapoambiwa geukeni, maono yote yanakufa. Kile Mungu alichoahidi chote kinakufa. Wanarudi huko wakafie huko jangwani. Alafu kwa kufupisha, angalia ule mstari wa ngapi? Kwa kufupisha tuangalie mstari wa 34. Anasema kwa hesabu hizo siku walizozipeleleza ile nchi, yani siku 40. Walipeleleza siku ngapi? 40. Kila siku itahesabiwa mwaka. Mtachukua maovu yenu ndiyo miaka 40, nanyi mkufarakana kwangu. Mimi Bwana nimekwisha nena, hakika yangu ndiyo nitakayoyatenda, watenda mkutano mwovu huu. Mungu anauita mkutano nini jamani? Watu wote waliokusanyika juu yangu wataangamia katika nyika hii, nako ndiko watakakokufa. Kisha hao watu ambao Musa aliwatuma waipeleleze nchi, waliporudi na kufanya mkutano wote kumnung'unikia kama alivyoleta habari mbaya juu ya nchi. Watu hao walioleta habari mbaya juu ya nchi, mataifa wakafa kwa tauni mbele za Bwana. Lakini Yoshua mwana wa Nuni na Kalebu mwana wa Yefune wakabaki hai miongoni mwa wale watu waliokwenda kuipeleleza nchi. Unaona matokeo ni mazuri au ni mabaya? Tatizo lake ni nini? Kwa nini wana wa Israeli walienda kufa? Kwa sababu walinungunika. Vita vyetu si juu ya damu na nyama, bali ni katika roho. Si ni sawa eh? Sasa hawa watu walienda, gharama zote walikula, wamefika hapo.
Ng'ambo ya mto Yordan. Wanaingia tu ili kwenda kumiliki. Wapelelezi wakakamatwa kwenye ulimwengu wa roho, wakabaki wawili. Waliporudisha majibu, wakarudisha majibu tofauti, wakaleta hofu ndani ya watu. Na wale watu hofu wakaingia kulia. Kwa nini wanajuta, wananungunika? Sio kila mtu anayeomba kwa kulia eti yuko rohoni. Wengine wana manunguniko. Wengine wamekamatwa. Wakanungunika, wakamnungukia Musa. Tena wanasema heri tungefia huko Misri, heri tungefia kwenye hili jangwa. Wanajitabiria wenyewe, heri, heri ni baraka, heri tungefia huko kuliko kuja kufa hapa, na watoto wetu tutamwachia na nani nani. Ukiendelea kusoma, Mungu anakuja kusema nimesikia maneno yao, hawakuniamini mimi, wameangalia katika mwili, wameangalia kinyume. Kwa hiyo Caleb na Yoshua, kwa sababu walikuwa na roho nyingine, hao wataingia na uzao wao watamiliki. Lakini hao ambao walisema watoto wao watakuwa mateka, watoto wao ndio wataenda kumiliki, na wao warudishwe jangwani. Nataka nikwambie maono hapo yametimia au yameangamia? Shetani anashindana na kanisa, anashindana na nchi, anashindana na watu wake katika ulimwengu wa roho. Kuna roho zilizokuwa zimepandwa miaka nyuma bila kujua madhara ya manunguniko. Na hiyo roho ikashika watu, iwe ni kanisa, iwe ni maisha ya watu. Iliposhika kwa njia ya kuchawi, baada ya muda watu wataona shughuli zao haziendi. Ndio, kuna watu ambao wamejikana, wanafunga na kuomba, lakini kama hiyo roho ilikuwa haijaguswa, sikiliza, kama hujatubia hiyo hali, kama hujagundua hiyo hali, ndio maana mambo yako bado yanayumba namna hii. Leo yatakuwa ni mwisho katika jina la Yesu. Na kuna watu ambao wanakuja kwa uaminifu hapa kanisani, hawaachi kuja kanisani kwa uaminifu, na ndugu zao wapo waliofungwa. Bwana akaniambia hao watakaosimama kwa uaminifu, nimeona mioyo yao, nitawafungua na ndugu zao hata kama hawako mahali hapa. Haleluya. Mungu anaangalia kizazi, anaangalia ni nani aliyesimama mahali palipobomoka. Mungu ni tofauti na sisi tunavyoangalia. Mungu anaweza kahudumia hata ndugu zako ambao wamekatishwa tamaa, wako kijijini, hawana mlango wa kutoka. Yeye ndio mlango, asema nitafanya mlango wa kutokea. Haleluya. Adui akishaleta manunguniko, anafunga watu baraka zao, anafunga ahadi za Mungu alizosema kwao. Mungu ananiambia leo shughulikia hiyo roho, kwa sababu watoto wangu wengi wamenungunika nyuma, ama wamekoseshwa, ama wamepishanishwa bila wao kujijua, wakajikuta wakanungunika. Na kwa sababu hawakugundua muda mrefu, ile roho ikapata nafasi. Leo inafunuliwa na leo inapigwa, na watu wa Mungu wanabaki kuwa salama. Haleluya. Uko tayari? Uko tayari? Ndio. Ndio maana watu wamepita kwenye mapito magumu, wakapata mapigo magumu. Sababu ya nini ndugu zangu? Manunguniko. Manunguniko ni mabaya sana. Hujaonaga mtu ananungunika, ukimwambia jamani wewe hujaona tu. Kumbe ni roho inafungaga watu fahamu. Na ni wachawi wanapenda kweli. Ndio maana wachawi wakishafunga watu hivi wanaanza kuwatishia, sema hamna wewe. Ah, hamna, tutaona. Anakucheka tu, kumbe wanajua kitu walichokufanyia. Wao wanabaki mwaminifu kanisani, lakini wao wameshafanya kitu. Ah, leo tutaitangazia. Leo nitaiamuru. Na utaona mabadiliko waziwazi. Sema amina kama unanielewa. Sema amina kama unaelewa Bwana. Juzi nilikuwa Mwanza, tumapambana. Mungu akanieleza juu ya jambo fulani, nikalieleza. Wakati wa kuomba niliwaambia kesho tutaomba. Wakati wa kuomba ye. Mungu akashuka kuliko nilivyotegemea. Aliposhuka ghafla, Lucifer akaja. Lucifer akasema, wewe nakutafutaga wewe, unaniharibiaga mipango. Yaani wewe unikuharibia mipango. Ana siku ukikosea kidogo kidogo tu. Nikamwambia mbona unanipa siri? Nikamwambia mbona unanipa siri? Nikamwambia wewe kwa nini ulikosea huko mbinguni? Anasema sasa umewapiga, umeharibu watu. Mimi mwenyewe leo nimekuja. Ile roho iko ndani ya mtu. Inaruka kuliko morani wa huku kwetu Arusha. Inaruka. Leo nitazipiga. Nikamwambia jamani kanisa nisaidieni. Watu wakafurahi. Akasema jamani askofu wetu asije akapigwa huku.
Roho ikishafunuliwa hata Lucifer hana nguvu tena. Haleluya. Nakwambia Tanzania hawezi kukaa shetani. Kama ameshindwa kukaa kwa corona akaondoka, ndivyo ataondoka kwa Watanzania Bwana. Ataondoka kwa watumishi, ataondoka kwa makanisa, ataondoka kwenye nyumba za Mungu, ataondoka kwenye uchumi, ataondoka kwenye elimu, ataondoka kwenye baraka, ataondoka kwenye uzao, ataondoka Tanzania. Haleluya. Sikiliza, si wanasemaga bara la Afrika nchi maskini, nchi maskini, nchi maskini. Nakwambia hivi, Mungu anafanya kitu cha tofauti. Anafanya nchi Tanzania hii. Yaani vitu Mungu alioniambia ni vya ajabu sana. Nami namwambia Mungu nihuishe, yani ufanye haraka haraka hivi vitu niwe naona namna hii. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu. Mahali popote ulikotoka, nataka nikwambie, uwe ni mfugaji, uwe ni mkulima, uwe ni mfanyabiashara, nataka nikwambie hivi, hata wale ambao wanaonekana umri umeenda, nataka nikwambie hivi, tutakapokuwa tunatangaza utahuishwa na maisha yako yatakaa kijalivyo kabisa. Nataka nikwambie, maana ni agano la Mungu, nchi ya Tanzania inatembelewa. Na uchaguzi kesho naisha tu, nani asiyejua? Si kesho tu naisha. Nchi narudi pale Bwana. Serikali narudi pale Bwana. Sema amina kama unanielewa Bwana. Kuna vitu Mungu ameweka hawezi kubadilisha Bwana. Ramani imeshachorwa kwenye ulimwengu wa roho, hakuna mtu atakayeweza kuibadilisha. Sema amina kama unanielewa. Hakuna atakayebadilisha. Vitu vimeshapangiliwa kabla hata hatujajua, vimeshapangiliwa mbinguni. Na kina Sumbe wanapewa kutamka waziwazi. Sema amina kama unanielewa. Ondoa hofu. Sikiliza, ondoa hofu. Hata kama mapafu yameingia limonia, limonia itaondoka. Hata kama una uvimbe, sikiliza, hata kama una uvimbe mahali popote, ni kama siku ile tunaomba hapa, wakati tunaomba mahali hapa, mtu yuko Canada ananifuatilia kwa njia ya mtandao. Saa ile tunapoomba hapa na mafundisho haya yanarushwa, na yeye anashika kwa imani, tumbo lake lililomsumbua miaka mingi limevimba na amehangaikiwa huko Canada, nchi zilizoendelea, limeshindikana. Dakika mbili mimi namaliza kuomba na yule mtu anafunguka tumbo lake. Sema amina kama unanielewa. Haleluya Bwana. Wewe unafikiri mchezo kwa sababu unamuona Sumbe yuko hapa. Sawa, Sumbe yuko hapa, lakini ndani yake nina agano la Mungu. Mungu ananena ndani yangu. Kinachonitofautisha, hata wewe ungeweza kutamka kuliko Sumbe, ungeweza kupangilia maneno kuliko Sumbe, lakini Sumbe cha tofauti yake amewekewa kitu na Mungu ndani ambacho Mungu anakisapoti ndani. Haleluya Bwana. Wataliogopa jina la Bwana kutoka magharibi mpaka mawio ya jua, kutoka mashariki mpaka kusini. Nataka kama moyo wako kaelewe Mungu ni mkuu kuliko ulivyopitishwa, kuliko ulivyowaza, kuliko ulivyoachwa. Mungu ni mkuu sana Bwana. Kama uliachwa na wanadamu, Yesu ameijilia Tanzania. Kama umeachwa na ukoo wako, Mungu amekuijilia wewe. Kama umeachwa na mali, umeachwa na utajiri, umeachwa na uchumi, Yesu mwenye uchumi amekujilia. Sema amina. Shangilia Yesu kwa makofi Bwana. Haleluya. Kama una furaha mshangilie Yesu. Kama unakaaga na njaa, my friend, unakaa na njaa, huna kitoweo, huna chakula cha uzima amekuja Bwana. Yesu ni chakula chako. Kama umekatishwa tamaa, nataka nikwambie Yesu anakuinua sasa. Maana mtu mwingine anaweza kukatishwa tamaa na mapepo. Sikiliza, hata kama anakujia usiku wa manane na kuambia tunakusajili, na kuambia tutakuua, mwambie hafi mtu hapa Bwana, hapa anakwenda viwango vingine. Sema amina. Woo!
Na wale ambao wanatokewa na mapepo usiku, halafu njia zao zinaharibiwa kwa sababu walinungunika bila kujua huko nyuma. Nataka nikwambie, wakati ninapoomba ufalme huo unavunjika, anga lako linatakaswa, njia zako zinanyooka. Sema amina kama unanielewa. Mungu ameitawala Tanzania Bwana kabisa. Haijalishi naomba masaa mangapi, haijalishi naomba muda upi, haijalishi na dakika 5, haijalishi na dakika 10, maadamu nimelenga kwenye pointi, kila kitu kitakaa sawa sawa, kila kitu kitakaa sawa sawa. Haleluya, haleluya Bwana. Watu wengine wameteswa, wameteswa na uhalali wa roho za kwao. Jumatano alikuwa tunaomba, nikamwangalia mama moja hapa, wao asili yao ni bara la Asia. Nikamwangalia, Mungu ananiambia nashughulika naye, wala usimwekee mkono, maana kuna roho zenye halali natoka kwao. Kule kuna roho ya mauti iliingiliana mpaka wenye uzao wanaua, lakini yeye amempenda Mungu maskini. Alafu ameachiliwa hiyo roho, na yeye akiingia mahali kama hujalewa anaua vipawa na karama. Nakaambia hapana. Mungu ananiambia hapa ndio topu yao, ndio maana hapa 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 hawafi. Sema amina, haleluya. Alikuwa yuko na mtoto wake, tutamuona Jumapili, lakini Mungu alitaka endelee kuwepo, uwezo wa Bwana uendelee kupita, endelee kupita. Nataka nikwambie hata kama wamelaaniwa kama wao, ukija hapa, ndio maana wachawi wote wanaokuja wanataka kukamata nyota za watu, kukamata fahamu za. Sikiliza, hili ni daraja lingine kwa ajili ya nchi. Ashindanaye na maisha yako, wao ndio wanaharibika, kwa sababu huko kwenye madhabahu kiwango chao kiko tofauti. Sema amina. Kuna watu walifungiwa uchumi wao na wana akili, wanatafuta maisha, wanafanya biashara, wakaonekana kama mandondondo, mandodocho, sijui mandunducho, wakaonekana hawafai, kama vile mtu hajawahi kushika pesa. Na mwanaume bwana akikosa pesa unakuwa kama hana akili, kumbe ana akili nzuri. Nataka nikwambie wengine wamedumu kwa uaminifu kuanzia tulipomaliza Jumatano, maisha yako na yaona njia zako na fedha zako naenda kuzipokea. Walitaka wakupiga kwenye umaskini ili usarende kwenda kwa waganga. Nataka nikwambie hivi, hata waganga wa Tanzania hawana bahati, wataondoka moja baada ya mwingine ama waokoke. Sema amina kama jo. Mungu akawaambia wana wa Israeli, kwa kuwa mmekoseshwa na hii roho, geuka, elekea kwenye hilo bonde, utaenda jangwani. Tulienda kupeleleza ile nchi siku 40. Tulipeleza wapele, akaenda kila mahali siku 40. Wale watu 12 wanaowakilisha makabila ya Israeli 12 wakakaa siku 40, hawakuchinjwa mtu, hakukamatwa mtu. Wakarudisha taarifa nzuri kwamba Mungu alichosema ni kweli, lakini hayo majitu ni mabaya. Sikiliza, Mungu anasema ninyi mmenungunika, mmesababisha na mkutano nalia, umeingiza roho ya ajabu. Wao wakaliwa pale pale na kitu gani? Na town. Waganga wote wanaopotosha watu juu ya taifa hili, town iko juu yao, town iko juu yao. Waganga wote wanaopotosha wanadamu, wanaopiga ramli chonganishi, wanaosababisha watu kuingia, wanakuwa malango ya kuzimu. Oh, town iko juu yao, town iko juu yao. Hawatapona, hawatapona. Ndipo watajua mambo yamegeuka. Sema amina. Haleluya Bwana. Sema roho ya manunguniko iliyovalishwa juu ya maisha yangu, ikafunga njia zangu, ikafunga uchumi wangu, ikafunga vipawa vya Mungu ndani yangu, ikafunga baraka zangu, ikaharibu kila kitu. Leo hii Bwana Yesu, nanyenyekea kwako na kushukuru kwa kuwa umeifunua roho hii. Ninakuomba Bwana, Unifungue fahamu zangu zilizofungwa na wachawi, zikasababisha nikawa mtu wa manunguniko, nikawa mtu wa manunguniko, na baraka zangu zikaharibiwa. Wakanifunga kiuhalali kwa sababu nilinung'unika. Sasa Bwana Yesu, nifungue Bwana, na unitakase Bwana, kwa jina la Yesu Kristo. Na roho ya manunguniko ulioletwa na wachawi ukafunga ufahamu wangu, nikawa na tabia ya kunungunika. Kwa sababu hiyo ninakukataa, ninakukataa. Ondoka sasa kwenye anga langu, kwenye maisha yangu, kwenye baraka zangu, kwa jina la Yesu. Simama. Bwana, nimelinena neno lako, na saa hii ndio wakati wako. Ninakukaribisha Mungu kwa uwezo wa Roho wako Mtakatifu. Wewe ni mfalme wa wafalme. Wewe ni Bwana wa kanisa. Wewe ni Bwana wa taifa la Tanzania. Wewe ni Mungu wa uchumi. Wewe ni Mungu wa matendo makuu. Kanisa lako limesogea mbele zako, na Watanzania wengine ambao wanakujua au hawakujui Bwana, lakini kwa sababu unalijia taifa hili, roho ya manunguniko iliyokaa kwenye anga zao, ambao wachawi walipowafunga wakawa wanawasimanga, wao wanaendelea na watoto wako wakawa wanapata hasara juu ya maisha yao, juu ya uchumi wao, juu ya watoto wao, zikakosesha watu hata maboma kwa maboma, zikakosesha hata huduma, zikakosesha hata vipawa, zikaondoa hata umoja wao. Ninakusihi Bwana, wakati watoto wako wanainua mikono yao juu mbele za kiti chako cha rehema, naomba ukasikie Bwana mioyo yao iliyo na kiu, ili wafungue. Muda umefika Baba, nakushukuru kwa sababu unafunua mambo ya sirini. Pokea sifa na heshima kutoka sasa. E Bwana, nafungua fahamu za watu wako, nakataa roho za manunguniko, nakataa roho za manunguniko ambaye adui aliyapanda siku moja, watoto wako wakafungwa miaka mingi, wachawi waliwafunga wakawa watu wa manunguniko. Roho ya manunguniko, roho ya manunguniko, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, roho ya kukataliwa, uliyetengwa baada ya manunguniko, kwa jina la Yesu Kristo, na kutenga na hiyo nguvu ya manunguniko, na kutenga na hiyo roho ya manunguniko. Watu walikunungunikia wakasema wewe hufai, hufai kufanya nao kazi, hufai kuaminiwa, sema hufai kupewa siri. Walikunungunikia. Roho ya manunguniko, kwa jina la Yesu Kristo, uliyefunga watu hawa, get out! Roho ya manunguniko uliokalia watu hawa, uliokalia njia zao, uliozuia vipawa vyao, uliozuia karama zao, uliozuia maongozi ya Mungu ndani yao, roho ya manunguniko, vunjika kutoka sasa, vunjika kutoka sasa. Muda umefika, muda umefika, kwa jina la Yesu. Roho ya manunguniko uliokalia anga la watu hawa, roho ya kichawi uliosababisha kuwafunga watu hawa fahamu zao, roho ya kichawi, roho ya kichawi uliosababisha kufunga watu hawa njia zao, uliosababisha kufunga watu hawa mioyo yao, kwa jina la Yesu Kristo, kataa roho ya manunguniko, haribu roho ya manunguniko, vunja roho ya manunguniko, Ikataa kwa jina la Yesu. Mwambie adui manunguniko, sitakwenda jangwani. Mwambie sitakwenda jangwani. Sema sitakwenda jangwani kama wana wa Israeli walivyoelekezwa jangwani, kwa sababu nimeomba mbele za Bwana. Naomba fadhili zako Bwana, unitenge na roho ya kichawi iliyosababisha roho ya manunguniko ndani yangu kunipeleka jangwani, ili nisiwe na mafanikio, ili nisiwe na kibali, ili nisiwe na kibali. Manunguniko, get out. Manunguniko, get out. Manunguniko ya kichawi, toweka ndani yangu, vunjika ndani yangu, ng'oka ndani yangu, ng'oka kwenye boma langu, ng'oka kwa ndugu zangu, ng'oka kwenye taifa letu, ng'oka kwenye uchumi, ng'oka kwenye huduma, ng'oka kwenye maongozi, kwa jina la Yesu. Jesus. Imekuondolea amani, imekuondolea utulivu. Hauna amani, hauna utulivu wa kutosha, hujisikii furaha kama zamani, haujisikii vizuri kama zamani. Moyo wako umekuwa mzito, hata hujui utafanya nini. Umeingia madeni, hata hujui utatokaje. Roho ya manunguniko kwa jina la Yesu, ambayo ameleta kisasi, ikasababisha na kisasi. Naona roho ya kisasi. Kuna watu wanapigwa na kisasi, kuna watu wanapigwa na kisasi, wanapigwa na malipizi kwa sababu ya hiyo roho, kwa sababu ya hiyo roho. Ng'oka. Naona kilio kama wana Israeli walivyokuwa wanalia wakatoa machozi, si kwa sababu walikuwa wanalia kwa sababu ya Mungu, wanalia kwa sababu hiyo roho imewakamata. Hiyo roho iliyokukamata kukuonea, hiyo roho iliyokukamata kukuonea, inakuonea afya yako, inakuonea mwili wako, inakuonea viungo vyako. Roho hiyo iliyoleta kisasi, ng'oka. Fire, sema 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 tena, sema tena, sema tena, kwenye uchumi wako, kwenye maisha yako, kwenye ujana wako, kwenye mwili wako, kwenye ufahamu wako, kwenye huduma yako, sema fire, sema fire. Jesus. Imekuletea kisasi, imekuletea kisasi. Kataa roho ya kisasi, kataa roho ya kisasi, kataa roho ya kisasi Bwana. Haribu roho ya kisasi Bwana, ambaye ililetwa baada ya manunguniko Bwana. Kisasi kiondoke kwenye nyumba yako, kisasi kiondoke kwenye usichana wako, kisasi kiondoke kwenye uchumi wako, kisasi kiondoke kwenye boma lako, kisasi kiondoke kwenye mikono yako. Kisasi, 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 roho ya kisasi inatoka kuzimu. Fungika kuzimu, fungika Lucifer, fungika na mapepo yako na majini yako na majini yako na majini na mapepo yanayovuruga watu fahamu. Kwa jina la Yesu. Hakuna malipizi tena, hakuna kisasi tena, hakuna mauti tena, hakuna faraka tena, hakuna kuonewa tena. Katika jina la Yesu Kristo, na kufungulia njia za baraka zako. Nafungulia miujiza mikubwa iliyozuiliwa muda mrefu. Nafungulia njia zako zilizozuiliwa mikononi mwako muda mrefu. Inua mikono yako. Naona mikono iliyozuiliwa muda mrefu, iliyozuiliwa kushika baraka zako, iliyozuiliwa kushika baraka zako, baraka zako, uchumi wako, huduma zako. Hauoni matokeo sababu ya mikono ilifungwa. Kwa jina la Yesu na kufungua hiyo mikono yako. Naona kitu kimevaa kama libangili likubwa linalozuia kama vile mtu anayevaa, sijui wanaita ile nini. Kuna vitu umevalishwa. Jesus. Jesus. Kuna watu ambao wakati kabla hajafanya huduma au nini wanavaa ile wanaita nini? Gloves.
Gloves, lakini hiyo gloves naiona kama nilichuma kitu ligamba ligumu. Alafu angalia, angalia, hii ni roho aliyowekewa hapa ili asiweze kutoka. Ili asiweze kutoka. Ili asiweze kutoka. Kwenye mikono umewekewa kitu kibaya. Nafungua mikono yako. Roho ya kuzuilia maisha yako. Roho ya kuzuilia. Wengine walizuiliwa baada ya kutoa fedha zao. Wewe ulitoa fedha kwa nia nzuri, wale wakakuibia. Kwa sababu ulitoa kwa nia nzuri, wao wakanena kuchukua nyota yako. Nyota manake kipaji chako. Kipaji chako. Biblia inasema hivi katika kitabu cha Methali sura ya 17 na mstari wa 8, asema kipaji ama kipawa ni kama kito cha thamani kwake yeye aliyenacho, na kwamba hicho kipaji ama kipawa kila kigeukapo mtu hufanikiwa. Inasema kabisa mtu hufanikiwa. Sasa angalia, ninaona umevalishwa kitu kibaya, na Bwana anambia ulipeana kwenye biashara ama kwenye fedha zako ama kitu chochote cha thamani ulichopeana kwa nia nzuri, kwa moyo mweupe, wao walipokea kwa nia mbaya, wakanena mabaya, wakachukua nyota yako, wakakuachia ugumu wa maisha. Yes, mpaka kule nyuma wakakuachia ugumu wa maisha, wakakuachia kitu kigumu. Yaani hata ukishika fedha ni kwa nadra, tena hazikai mkononi mwako. Kwa jina la Yesu. Uliwekewa roho ya kuyumba jangwani, roho ya kuyumba jangwani, roho ya ukame, roho ya kutokupokea kitu, roho ya kutokuwa na kitu, roho ya kutokuwa kitu kwenye hiyo mikono. Naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto, naachilia moto. Jesus. Kule nyuma naona malaika wanashuka, malaika wa vita. Maana hii kitu kimevalishwa kiuhalali. Naona malaika wa vita, naona malaika wa vita. Namuona mpaka kule nyuma kwenye dirisha, namuona malaika wa vita anakuja kupigana na hiyo roho uliovalishwa kwenye mkono, uliovalishwa kwenye mkono. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo. Malaika naomba shuka, malaika wenye jina la Bwana wanaopigana vita vya kiroho, vita vya kiroho na vita vya waziwazi. Malaika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Walionyang'anywa haki zao, Mungu anataka haki zao zirudishwe. Walionyang'anywa haki zao, ukaachiliwa madeni, ukaachiliwa kilio, ukaachiliwa ulale usingizi, kwa jina la Yesu. Get out. Achilia mikono yao. Shetani, achilia baraka za watu hawa. Biblia inasema katika kitabu cha Methali sura ya 6 mstari wa 30 inasema watu hawamdharau mwivi ikiwa ameiba, lakini akipatikana atalipa mara saba, atalipa mara saba. Na kuamuru shetani, kila mahali ulikoshika baraka za watu hao, ulioshika nafsi zao, ulioshika nafsi zao, uliozishika kichawi, uliozishika kichawi, uliozishika kichawi, uliozishika kichawi, kwa jina la Yesu achilia nafsi za watu hao. Achilia nafsi zao. Wao walioshikwa kichawi, wao walioshikwa kichawi, nafsi yako na uchumi wako. Shetani, achilia watu hawa, achilia watu hawa. Naona malaika 1, 2, 3 kila pande. Alafu Mungu anambia unapoendelea kuomba wanafanya vita, wanapigana na ile roho. Inakuwa kama wakati wa Musa, kitabu cha Kutoka sura ya 17, Musa akapanda mlimani na viongozi wawili. Wakati ambapo anaomba na kuinua mikono yake juu, ndipo ambapo Israeli ilishinda. Na mimi napoomba wewe unashindiwa kwa jina la Yesu. Kila aliyekukamata, kila aliyekamata njia zako, kila aliyekamata fahamu zako, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu. Achilia. Achilia uchumi wa watu hawa, achilia njia zao, achilia kazi zao, achilia uchumi wao. Fanya kuvua namna hii, fanya kuvua namna hii, fanya kuvua gloves, fanya kama unavua hiyo gloves tena unasema kwa jina la Yesu navua kila lango uliofunga uchumi wangu, kila kitu ulichofunga uchumi wangu navua, vua, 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 Jesus. Waliokuondolea uhalali wa fedha, waliokuondolea uhalali wa baraka, waliondolea halali wa kibali. Jesus. Inua mikono yako hivi. Inua mikono yako hivi. Inua mikono yako, tulia tu namna hii. Baba, angalia. Umesema wewe ni Mungu wa kurejesha vilivyoliwa na madumadu na nzige na parare. Unasema unarejesha kwa ajili ya taifa la Tanzania. Unarejesha kwa ajili ya kanisa. Nami naomba Mungu pamoja na malaika unayewaona na Roho Mtakatifu na wewe Baba, naomba rejesha kwenye mikono ya watoto wako. Yes. Mkono uliofungwa kichawi unaachiliwa. Mkono uliofungwa kichawi wakawa wanatumia nyota yako, lakini ni kama mkono ulifungwa kichawi. Why? Why? Naona watu 1, 2, 3 walifungwa kichawi. Walifungwa kichawi mikono yao. Alafu naona wale watu wanaitumia kwenye ulimwengu wao wa roho. Wanaona huo mkono, naona sio wa kwao. Wewe achilia huo mkono. Achilia huo mkono. Ni mamlaka ya jina la Yesu. Achilia huo mkono wa watakatifu. Achilia uchumi wake. Roho ya kichawi uliyejiunganisha kwa mganga, wewe tajiri ambaye amechukua mikono ya watu hawa, nafsi za watu hawa, uchumi wa watu hawa, get out. Achilia. Rudisha hiyo mikono yao, rudisha baraka zao, rejesha miujiza yao, na rejesha baraka zao, na rejesha huduma zao, na rejesha uchumi wao, na rejesha kibali chao. Baba, wafungulie baadhi ya watu macho ya rohoni, waone malaika wanavyoshughulika. Naona malaika mpaka nasikia raha. Kuna malaika wanashughulika na watu. Funga macho yako. Mungu, fungua macho ya watoto wako. Fungua macho ya rohoni, waone kile unachofanya. Fanya. Yes. Yes. Fungua macho yao, waone unavyowatoa Bwana, waone ulivyowapendelea, waone unavyowabariki, waone unavyowarudishia baraka zao, waone unavyobarikia njia zao. Yes. Waone Baba. Yes. Wewe uliotapeliwa kule nje, kuna mtu alitapeliwagwa, ukatapeliwa uchumi wako, ukatapeliwa fedha na hazikurudi, na ulipoendelea kudai ndio vita vikainuka. Bwana naambia samehe hapo ulipo, maana nataka kupita ndani yako kukurejeshea kila kitu. Jesus anapita kukurejeshea kila kitu. Ulitapeliwa na kila madhabahu ukienda unaona labda ni wa aina hii hii tu, ni kama hawa hao tu, ni kama Mungu anaambia hapana. Achilia moyo wako. Achilia moyo wako uliotapeliwa. Na kufungua kwa jina la Yesu. Na kufungua kwa jina la Yesu. Na kufungua kwa jina la Yesu. Roho ya utapeli inakufuata usiku wa manane kukamata ufahamu wako, inakufuataga usiku wa manane kukamata ufahamu wako, inakufuataga usiku wa manane kukamata ufahamu wako. Get out. Na komboa ufahamu wako. Na komboa ufahamu wako. Hiyo njia wanaoijilia naifunga kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu Kristo. Na kufungulia baraka zako kutoka sasa, asiwepo atakayezifunga katika jina la Yesu. Na kufungulia miujiza yako, asiwepo atakayeizuilia miujiza yako ambayo Mungu alikusudia. Asiwepo atakaye kurudisha nyuma. Maombolezo hayatapata nafasi tena. Roho ya aibu haitasimama juu yako tena. Roho ya aibu haitasimama juu yako tena. Roho ya maombolezo haitasimama juu yako tena. Mpe Yesu makofi. Mpe Yesu makofi. Umefunguliwa baraka zako tena katika jina la Yesu. Umefunguliwa miujiza yako katika jina la Yesu.
Umefunguliwa njia zako katika jina la Yesu. Wala hakuna atakayezifunga tena katika jina la Yesu. Atakayejaribu kuzifunga atafungika wewe mwenyewe katika jina la Yesu. Atakayejaribu kuzizuia atazuiliwa yeye katika jina la Yesu. Amen. Pa Yesu makofi. Oh, ni amina na kweli. Ni amina na kweli. Wewe uliozuiliwa muda mrefu, njia zako zimefunguka. Maana naona malaika wengi. Nilikuwa naona malaika mmoja alikuwa anaanza kuhesabu moja, namuona mwingine alikuwa pande huu, mwingine alikuwa namuona anatokea hivi. Lakini kadri ninavyoendelea, alafu nakasikia naambia, unaona nimeshusha malaika na nafungua watoto wangu. Nikaona hii kitu ambacho watu wamevalishwa. Anasema wanashika lakini zinaondoka. Wanashika uchumi unaondoka. Maana walinenewa kuna halali. Nikaona hiyo gamba linaondoka. Anaambia usiache kuomba, unapoomba malaika ndio wanapata kazi. Sema amina. Haleluya Bwana. Na naamini malaika hao ambao wamefungua watu uchumi wao wataenda na wewe nyumbani kwako. Wataenda na wewe nyumbani kwako. Wataenda na wewe kazini kwako. Kwa nini? Kwa sababu Biblia inasema katika kitabu cha Mwanzo sura 24 mstari wa 40, Abraham anamwambia yule Mdameski, anamwambia Bwana, sikiliza, Bwana ambaye nimeenenda naye tangu ujana wangu, nimekutuma ukamtafutie kijana wangu mke. Atamtuma malaika ambaye ataambatana naye, naye ataifanikisha njia yako. Kwa hiyo hao malaika leo waona ni malaika wa kufanikisha njia yako. Sema amina. Sikiliza nikwambie Bwana, wapunga mapepo wote, wanaoenda kwa waganga wote, wanaotumia irizi, wanaopewa masharti, wanapewagwa majini. Majini ni malaika walioasi kwenda kusimamia mipango yao, kwenda kuwapitisha mahali hapa. Sasa sikiliza, malaika wanashuka kwa ajili ya kufanikisha njia yako, kufanikisha huduma yako, kufanikisha kibali chako, kufanikisha maisha yako, kufanikisha future yako. Sema amina. Ndio maana ukisoma kitabu cha Kutoka sura ya 20 mstari wa 23, Mungu anawaagiza wana wa Israeli pamoja na Musa aliyebeba kanisa la jangwani, watu milioni 4 milioni 5 wanaelekea nchi ya ahadi. Anamwambia Musa hivi, nimemtuma malaika mbele yako ili akuongoze njia yote utakayokwenda. Usimtie kasirani, kwa sababu jina langu mimi Mungu limo ndani yake. Sikiliza, inapofika saa watu kwenda kufanikiwa, Mungu anatuma malaika watakaofuatana na watu wake. Nataka nikwambie wazi. Nataka nikwambie wazi, mambo yanabadilika. Hautajitahidi kwa nguvu kutafuta wateja. Hautajitafuta kwa nguvu zako kama siku zote, maana wako malaika wako kazini. Nataka nikwambie kabisa. Na mimi namshukuru Mungu, naona malaika wengi wengi. Sasa najiuliza malaika wamekuja sasa wanarudi. Mungu ananiambia nimeachilia malaika si tu kuwafungua lakini na kuwafanikisha njia zao. Kwa nini? Kwa sababu moja tu. Kwa nini? Kwa sababu moja tu. Kwa nini? Kwa sababu moja tu. Mapepo yanazuiaga watu wa Mungu.
Yananenaga unajisi, yanaleta uharibifu, yanafanya unajisi, sikiliza, yanaleta kisasi, alafu mtu anaanza kukata tamaa, wanapata nafasi ya kumtawala. Sasa Mungu anatuma malaika kama alivyofanya katika kitabu cha Kutoka sura 20 mstari 23, na mtuma malaika mbele yako, wala msimtie kasirani, maana hata wasamehe dhambi zenu, kwa sababu jina langu Mungu liko ndani yake. Nataka nikwambie hivi, malaika wanapokwenda, juzi nimeshangaa nikiwa Mwanza, nafungua watu wengi ambao walikuwa na vifungo vya halali. Akatokea na Lucifer ambaye anasema yeye ndio amekuja, ama zake ama zangu. Akasema nikikushinda Sumbe basi nakutawala. Leo ni finali. Lakini ukinishinda unanitawala na kila kitu Mungu wako aliyekupa. Nikamwambia sawa. Alafu mwishoni akashindwa. Aliposhindwa akaniambia hivi, angalia, nashindwa kwa sababu wewe umezungukwa na malaika wengi. Haleluya. Na mimi leo namuomba baba yangu, wale malaika walioshuka, nenda pamoja na wao. Ukafanikiwe, kilio chako kisirudi tena. Ukafanikiwe, usiwe na huzuni tena.